Lo, Watanzania bana wamenishinda tabia. Yaani Mtanzania ukimwambia hapa pana umbea na kula, tuanze na kipi? Atakwambia tuanze na umbea tupate cha kuzungumzia wakati tunakula. Kilichonifanya niseme hivyo siku ya leo ni hichi kilichotokea kwenye huu wimbo mpya wa Dulla Makabila. Ndani ya masaa 6 tu ushakuwa namba 6 on trending on YouTube. Kitu hiki hutokea kwa nadra sana, hasa hasa upande wa audio. Na ukizingatia hii ni audio. Na ikanifanya nijiulize why Dulla Makabila ameimba kitu gani kwenye hii nyimbo mpaka ifanye vizuri hivi. Ni kama vile watu walikuwa wamekaa wanasubiri hii nyimbo itoke. E bwana, nikaona na mimi niisikilize kwa umakini sana. Na nilichogundua baada ya kuisikiliza ni kwamba hii nyimbo alikuwa anamwimbia Zailisa. Si tunajua kuwa Zailisa alikuwa mpenzi wa Dulla Makabila, na anaposema arudi Uswahilini anamaanisha Zailisa arudi Uswahilini kwa Dulla Makabila, na aliposema mzungu alimaanisha Haji Manara. Na inasemekana ndoa ya Haji Manara na Zailisa hatunayo tena, na design kama watu walitaka kujua Dulla Makabila atakuwa ameongea kitu gani baada ya hii ndoa kuvunjika. Lakini licha ya kila kitu, nyimbo tayari ishafanya vizuri. Haijalishi sababu ni nini ama ni kwa ajili ya nini, nyimbo ishafanya vizuri na rekodi zimeshaandikwa.